Cheers. And sasa baada ya kutosi naye, sema neno la baraka kwa kijana huyu hapa.
Jamani, habari za usiku. Wakubwa zangu shikamoni, wadogo wenzangu mambo vipi? Mimi sina maneno mengi, lakini kumtakia heri mtoto wa msanii mwenzangu Krish, kwa sababu wote tumemuona tangia anaanza kukua mpaka kufika hapa, na jambo la kulea sio jambo dogo, ni jambo zito sana. Lakini kwa pamoja tunaona kiasi gani mama yake ana upendo wa dhati kwa mwanae, na anahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba anampa malezi bora, lakini pia kuhakikisha kwamba mwanae anamjengea future ambayo kesho na kesho kutwa na yeye akawe na maisha mazuri. Na katika kufika hatua hii mimi nimpongeze sana, na mimi nakuombea sana kesho na kesho kutwa inshallah Mwenyezi Mungu akupe baraka, akufungulie maisha au bwana, uwe star kweli kweli zaidi hata alipokuwa mamako kuliko hata sisi wote. Na naamini kila kitu kinawezekana. Lakini pia Mwenyezi Mungu akupe baraka, upate maendeleo zaidi, au bwana, upate riziki zaidi, uwasaidie watu mbalimbali kama anavyofanya mama yako na watu mbalimbali. Mimi kwangu kwa siku ya leo ni hilo, na sijui kama nina lingine. Na kwa mambo pia nikifika hapa pia tutakiwa tufanye na zawadi. Sasa kwa zawadi mimi nikisema ni vizuri yeye mtoto mwenyewe akasema zawadi gani labda inamfaa, kwa sababu yeye anajua vitu gani anavipenda. Unaweza kumletea kitu ambacho labda yeye hajakipenda, lakini akizungumza basi inshallah tufanye heri.
Kiukweli sijaelewa swali.
Nimeambiwa nikifika, unapokuja katika shughuli kama hii lazima ulete zawadi, kwa sababu hatua uliyoifanya ni kubwa na umetuonesha ni kiasi gani kwamba wewe ni mtoto bora, na tunapokuja sisi kama wajomba zako basi tusiondoke hapa bila kukutia moyo wa kwamba endelea kufanya vitu vizuri. Wewe ungependa zawadi gani kutoka kwa mjomba wako mimi Diamond?
Kwangu mimi zawadi nzuri ni kwa ndugu zangu waliokuja leo wakupongeze mkono.
Asante sana. Jamani wote mtaona kiasi gani huyu mtoto amelelewa akaleleka. Ungekuwa huko mtaani kwetu mtu angeshakwambia sasa hivi anataka sijui game, sijui unaelewa. Lakini yeye ana hekima, ana busara, anakuonesha kiasi gani mama yake amemlea kweli kweli. Krish, unajua mimi nakupenda sana. And you my fan, na ndio maana ukiona shughuli lazima nije. Hata niwe na shughuli gani, niwe na kazi gani, lazima niache nije nikuunge mkono. Haya.
Ambaye nilikuwa nataka kumuita ni rafiki yangu Angel, Rihan, Faisal, Ismail, Mahad, Rahim, Ayman, Eddie. Yeah.
Sasa Diamond hao amewataja kwa niaba ya wageni waalikwa wote, wajibu wa kushika mkono, sawa sawa, eh? Na hiyo ndio zawadi pekee ambayo wanahitaji. Tafadhali naomba waite tena.
Ayman, Angel, Faisal, Ismail, Rihan, Terry, Eddie, and yeah.
Haya, njooni mliotajwa mumshike mkono DiamondPlatnumz. Anatimiza sehemu ya ndoto ya mara wako. Karibu.
Kwa kuwa ameomba hilo na mimi nimelitimiza, labda vingine vya ziada tu vidogo au bana, lakini na mimi ni kubwa na yeye amelipenda sana.
Vya ziada. Jamani, dolari hizo hapo kadhaa. Mpigeni makofi mengi DiamondPlatnumz. Makofi mengi. Yeah. Haya, Krish karibu.
Asante sana DiamondPlatnumz. Thank you very much. Muchas gracias. Asante. Thank you very much. Asante. Na wageni walipokuwepo hapa, muchas gracias. Mi amigos.
Jamani, hiyo manake nini? Mtanisamee kidogo. Hamjanipeleka shule. Lakini mwisho wa siku ni kwamba anawashukuru sana. Krish, are you hungry?
Normally, yes.
No?
Normally, not that really, but yes.
You're hungry.